Media, na leo kwenye kipindi chetu cha safari yetu tuko na Madam Stella kutoka Neolife. Karibu sana madam.
Asante.
Nimependezwa sana na historia yako ya maisha na mpaka hapo umefikia, na umekuwa ni nguzo kwa wadada wengi wadogo katika safari yako ya mafanikio. Kwa kuanza, ningependa kujua nani ni Stella?
Okay.
Ndio.
Asante. Stella ni dada mpambanaji, ni mama mpambanaji, nimezaliwa miaka ya 80 katika kijiji cha mbali sana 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 mkoani Kagera.
Ndio.
Yes, lakini mimi ni Mchaga wa Marangu. Kwa hiyo ni kidogo ni dada ambaye nimezaliwa kwenye mikoa ambayo ni ya mbali, lakini namshukuru Mungu leo niko Dar es Salaam.
Nyumbani ni
Yes, ni mama na watoto watatu, ni mke. Yes.
Okay, kabla hujafika hapo ulipo sasa hivi, maanake umepitia vitu vingi huko nyuma. Ningependa kujua historia yako haswa kwenye hii safari yako ambayo unaenda sasa hivi ya mafanikio.
Okay.
Ndio.
Namshukuru Mungu sana. Mimi ni kati ya watu ambao naweza nikasema kati ya kama kuna mtu anayejitafuta basi na mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikijitafuta kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Mimi ni kama nilivyokuambia nimezaliwa mkoa wa Kagera, lakini mimi ni Mchaga. Kwa hiyo katika makuzi yangu, katika profession zangu nimebahatika kwenda shule na nimesoma shule nyingi sana tofauti. Lakini kikubwa tu naweza nikamshukuru Mungu, nilibahatika kwenda sekondari, shule ya wanawake au ya wasichana Ashira Girls.
Okay.
Then nikaja Dar es Salaam 2006 nikasoma shule ya Midlands Dar es Salaam na baadaye nikaingia chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio.
Yes, mimi ni archaeologist by professional. Namshukuru Mungu sana, ni mtoto pekee kati ya watoto 7 ambaye nimebahatika kwenda chuo kikuu. Kwa hiyo hicho kwanza ni kitu kikubwa sana ambacho mimi kilikuwa kinanipa msukumo wa kusoma kwa bidii, kwa sababu nilikuwa naamini kabisa ndugu zangu na wazazi wangu wananitegemea sana. Lakini pia mimi ni mtu ambaye nimebahatika kulelewa na baba. Watu wengi wanakuwaga ni single mothers, lakini mimi ni miongoni mwa watu ambao nimelelewa na baba tu. Sio kwamba walikuwa wametengana au nini, mamangu alifariki mapema sana.
Ndio.
Yes, kwa hiyo ni mtu ambaye nimelelewa na baba 100%.
Umesema umesomea by profession ni archaeologist na tukikuangalia sasa hivi umekuwa mjasiriamali.
Yes. Yes.
Hebu tuelezee nini kilitokea, kwa nini hukustick na ile profession yako ukaingia kwenye hii masuala ya entrepreneur?
Okay. Kwanza namshukuru Mungu sana, nilikuwa ni mtu ambaye nina ndoto ya kuwa mtu mkubwa. Yes, na sijui lakini nadhani watu wengi wana ndoto za kuwa watu fulani.
Ndio.
Kwa mimi chuo kikuu nilivyoenda, kwanza nilienda purposely nataka kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Niliapply chuo cha Dodoma na nikapata. Okay, namshukuru Mungu sana. Mimi wakati nimehitimu chuo form 6 niliwaza kabisa kwamba ninatamani nisome chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na ilikuwa ni ile status tu kwamba nikisimama mbele za watu niseme I'm a graduate from University of Dar es Salaam. Na namshukuru Mungu ndoto yangu ilitimia kwa sababu nilivyofika wakati wa kuapply vyuo, nilienda kabisa chuoni nikatafuta prospector, nikaanza kuangalia cutting marks za kila somo, kila kozi, na nikaomba ushauri, nikauliza kabisa ni kozi gani ambayo nikiifanya hapa itanifanya nitai-apply itanipa hiki chuo. Kwa hiyo kwa backup tu nikawa nime-apply kozi nzuri Dodoma. Lakini ile ambayo nilikuwa nasema yani nifanye juu chini nipate University of Dar es Salaam, nikai-apply university na ni kweli kabisa nikaipata. Kwa hiyo nikawa nimesoma chuo kikuu. Yes.
Okay, archaeology ni kozi ambayo ulitaka mwenyewe?
Nilitaka, sio kwamba nilikuwa naipenda kama career, lakini nilitaka ili nisome chuo kikuu kwa sababu kwa wakati ule watu wengi walikuwa wamefaulu.
Ndio.
Yaani ufaulu ulikuwa juu sana.
Kubwa sana.
Kwa hiyo ukisema unataka sheria UDSM kama una division 2 upati. Na mimi nilikuwa na division 2.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilisema tu kwa sababu nakitaka chuo cha Dar es Salaam, nikatafute kozi yoyote, yes. Lakini wakati nasoma mimi ndoto yangu haikuwa kwenda kuajiriwa. I mean haikuwa kwenda kufanya kazi ya not ya serikali, ya as a archaeologist.
Serikali. Archaeologist.
Nilikuwa nasema tu nikishapata degree yangu nikiingia mtaani nitafanya kazi Vodacom, nitafanya kazi Tigo, nitafanya kazi benki kwa sababu ile ni multi. Yes. So nilivyoingia mtaani kiukweli nilikuwa na ndoto.
Na nilikuwa naamini kabisa mimi nitaenda kazini, nitaajiriwa, nitakuwa nakaa kwenye kiti cha kuzunguka, nitavaa high heels, that was my dream. Na hiyo ni ndoto ya wanachuo wengi. Umeelewa eh?
Kweli.
Yaani kila mtu, na kama sio mwanachuo hata wazazi wanaamini kabisa watoto wakimaliza shule watafanya nini?
Utakuwa na kazi na kila kitu.
Yes. Lakini mambo yalikuwa ndivyo sivyo. Ndio maana unaniuliza uko hivi, mbona uko hapa?
Okay, ile umemaliza chuo, umeingia mtaani.
Yes.
You had expectations kwamba nikitoka hapa ingia mtaani, ile transition ya wanafunzi na street life, wewe ulichukuliaje?
Kubwa sana. I say kaka. Yaani namshukuru Mungu kwa sababu ndio imenibuild huyu niliye. Kwa sababu by that time maisha yangu hayakuwa serious. Unaona hata kwamba nimeenda kuchukua kozi sio kwa sababu nifanye nini?
Ya career, kwa sababu uwe Dar es Salaam
Ili tu niwe na ile status ya University of Dar es Salaam.
privilege
Kwa hiyo you can see, yani haikuwa hivyo kwamba nini. Sasa nilivyoingia mtaani ndo huyu Stella unayemuona leo alikotokea. Kwa sababu baada ya kumaliza chuo na kukuta kumbe sio rahisi kupata hiyo kazi Tigo, Voda, benki au kwenye ofisi ya mtu fulani kwa sababu tu nina degree. No. That, yani haikuwa hivyo. Kwa hiyo nilivyotoka chuo, nataka nikwambie tu miaka 8 yote nilikuwa mtaani. Sina hata kibarua.
Na kwenye hii miaka 8 ulikuwa unajihusisha na
Ehe, lakini kumbuka tu kabla hata hiyo miaka 8, kumbuka mimi ni mtoto pekee ambaye amebahatika kwenda chuo kikuu kwenye familia. Kwa hiyo zile expectations za wazazi wangu, za ndugu zangu na za kwangu mwenyewe zilinifrustrate mimi personally.
za kule nyumbani
Kwa hiyo nilijikuta sielewi, yani naona kama nilikuwa na depression, nilikuwa na stress. Lakini namshukuru Mungu nilibahatika kuolewa. Ndio kipindi pia nikaolewa.
ndani ya miaka 8?
Ehe, ndani ya miaka 8 nikaolewa. Sasa umeshakosa, upo tu hapo. Kwa hiyo nikaolewa.
Hauna cha kufanya, kwa hiyo
Nikaolewa. Na nilipoolewa nilibahatika kuzaa watoto wangu watatu wote ndani ya miaka 4. Kwa hiyo nilikuwa mama wa nyumbani totally. So huwa napenda kusema, na kwa sababu pia nimepata chance na naamini TV yako inaangaliwa na watu wengi. Kama kuna mama wa nyumbani ananiangalia, nataka nimwambie tu safari yangu haikuwa rahisi.
kweli.
Kuzaa watoto watatu ndani ya miaka 4 na huna ajira yoyote. Hata kama huna expenses, yani huna kwamba sijui unatakiwa kulipa kodi, unatakiwa labda kulipa ada, lakini tu kile kitendo cha kwamba unajua you are a graduate, alafu uko tu ndani unalea, niwaambie ile kitu ilinichakaza. Nilikuwa ni mama fulani hivi ambaye nimeparara kuliko unavyoweza kufikiria.
See?
Kwa hiyo katika ile safari ya malezi ndo nikaanza kuwa napata mateso ya mawazo. Nasema Stella, you are a graduate. Baba yako anakutegemea, ndugu zako wanakutegemea. How comes harusi ikitokea mimi ndio naomba msaada kwa ndugu zangu? Umeelewa? Hata gauni la kuvaa unatafuta kwa mdogo wako. Yaani haikuwa nzuri. Lakini pia kingine ambacho nakumbuka kwenye kulea, nilikuwa napata stress, na hichi kitu naongea kama kuna mwanamke yote ananisikia.
Ndio.
Saa nyingine wamama wengi wanafikiri wanateswa kwenye ndoa, lakini ni wewe mama unapata tu stress kwa sababu huna cha kufanya. Umeelewa? Kwa sababu nakumbuka mimi mume wangu nilikuwa chochote anachonifanyia nilikuwa siriziki, kwa sababu nilikuwa na stress tu, yani naona kama vile ananitesa.
Anakutesa.
Kwanza siwezi kwenda mjini, naenda mjini kufanya nini? Ikifika hata tuna harusi, sina nguo nzuri ya kuvaa, nainunua naenda wapi? Kwa hiyo unajikuta wewe ni mama tu uko hapo nyumbani hueleweki. Lakini kingine ambacho nakikumbuka wakati niko mama wa nyumbani ni mateso wakati baba anafight kutafuta kitu fulani ulichomuomba. Kumbuka wewe ni mama huko nyumbani. Inaweza ikatokea tu labda hata ni gesi imeisha ghafla. Sio kwamba baba amekosea kutokununua gesi hata kwa muda.
At that time
Ehe, lakini kumbuka labda ana struggle zake, ana vitu vyake, anaweza kumwambia mama subiria jioni nitafanya nini?
utafanikisha hilo swala
Ehe. Sasa ule muda wa kusubiri mimi naona ninateseka.
kwa sababu haliti kwa wakati.
Haleti kwa wakati. Na yeye ana mambo yake mengi na ana priorities zake, umeelewa? Kwa hiyo mimi kama mama ndiye nabaki pale naona kama ninateseka. Kwa hiyo unaweza kukuta ninashinda ninagubu siku nzima, lakini sio kweli kwamba mume wangu alikuwa ananitesa, ni mimi na stress zangu.
Ni wewe mwenyewe.
Lakini kitu kingine ambacho pia napenda sana kuongea na wamama kama watanitazama, kuna vile vitu ambavyo watoto wanavipenda ambavyo ni luxury things ambavyo wazazi wengi wa baba wengi wako busy kutafuta ada, hawawezi kuvitimiza kwa watoto kwa wakati.
Ndio.
You understand? Sasa mbaba unapomwambia leta sausage na wakati amenunua gunia la mchele, amenunua mikate, yani anaona kama wewe hujielewi.
La mchele.
So hivi naviongea kwa sababu sasa hivi kama mama actually ukinipa nafasi ya kuambia au say kwa nini nasema hivyo. Zile ni vitu ambavyo watoto wanapata furaha lakini sio necessary needs. Kwa hiyo unakuta baba, kwa hiyo mimi kipindi kile nilikuwa kila kitu naona kama ninateswa. Kwa hiyo maisha yangu hayakuwa mazuri.
Okay.
Yes.
Kuna ile miaka 8 before hiyo miaka 4 ya ndoa, na ulikuwa na miaka 4 mingine ambayo ulikuwa unajitafuta wewe kama wewe. Ile transition ya kujitafuta ulishawahi kupitia labda kufanya vibarua au sehemu?
Mimi sikupata kabisa hiyo miaka 8 ninavyokuambia ni baada, yani miaka 8 nilivyomaliza chuo kikuu haikunichukua muda mrefu kuolewa. Sawa eh?
Ndio.
Of course naweza nikasema na yenyewe ni moja kati ya vitu ambavyo vilinichelewesha kupata kazi, lakini pia nilikosa kazi na nikaolewa na sikupata tena pia kazi.